Halo.
Halo Ben, vipi?
Halo. Ndio. Poa.
Habari ya Tala?
Nzuri sana.
Karibu katika Radio 47 hapa ndipo, na karibu katika Penzi Mita, eh?
Ndio.
SMS yako tumeipata ndugu yangu, unasema uko na mpenzi lakini haumuelewi.
Ndio.
Unataka tukusaidie ujue kama unapendwa ama unachezwa.
Ndio.
Huyu mpenzi wako hujatuambia anaitwa nani?
Anaitwa Fei.
Fei.
Ndio.
Hai, Fei huyu wa Radio 47.
Bana.
Oh, ni mwingine eh?
Ndio.
Yeye yuko wapi? Yuko Tala pia?
Ndio.
Hai, kwa hivyo mko karibu karibu kabisa?
Karibu karibu.
Mara ya mwisho kuonana naye ilikuwa ni lini?
Ilikuwa ni Wednesday.
Wednesday last week.
Ndio.
Na mlipoonana uliona ni kama ambaye anakucheza?
Amebadilika sana.
Aje sasa?
Au napata hata tukiongea hataki tukiongea.
Hata mkiongea hataki?
Ndio.
So kwa hivyo mlipokutana on Wednesday last week alikuwa hataki kuongea na wewe?
Alikuwa anasema tu ako na haraka.
Mmekaa naye muda gani?
Tumekaa 1 year.
Na mwanzo mwanzo
Mwanzo mwanzo tulikuwa sawa.
ilianzaje mapenzi yenu haya?
Mimi nilikuwa nimekuja Tala job.
Ehe.
Kaonana.
Ndio.
Kwa sababu alikuwa anakujia chakula kwa hoteli na kuanga.
So ye anakujia chakula hapo.
Ndio.
Wewe ulikuwa unapika pale ama wewe ulikuwa ni waiter?
Mimi nilikuwa ni waiter.
Oh, so ye anakuja ananunua chakula anaenda.
Ndio.
Alafu
kaenda hivyo nikamuitisha namba.
Aha.
Kaanza kuongea sasa.
Okay.
Sana sana chakula ulikuwa unapenda kuitisha ni chakula cha aina gani?
Alikuwa anapenda kuchukua chips na kuku.
Wewe ndio ulikuwa unampakia?
Na mimi ndio nilikuwa nampatia.
Kwa hivyo chips ulikuwa unamwekea kwa wingi.
Kawaida.
Na kuku pia unaangalia ule amenona vizuri.
Ndio.
Chips na kuku ni pesa ngapi hapo?
Hapo si ni 500.
500 chips na kuku.
Ndio.
Kwa hivyo saa ingine pia ulikuwa unasimamia hiyo bill.
Kabisa.
Mara ngapi hivi kwa wiki ulikuwa unasimamia bill?
Mara tatu hivi.
1500.
Ndio.
Kwani mshahara wako ni pesa ngapi wewe?
Yangu ni ya 10K.
10,000.
Ndio.
Na tuseme kila wiki lazima utanunulia msichana mara tatu.
Ndio.
Kwa hivyo wiki mbili hiyo ni 6000.
Ndio.
Wiki mbili nyingine ni 6000.
Ndio.
Kwa hivyo kwa mwezi inakuwa ni 12,000 umemnunulia mwanadada chips na kuku hapo kwa hoteli.
Ndio.
Na mshahara ni 10,000.
Ndio.
Kwa hivyo kwa ufupi tuseme umekuwa ukiibia mwenye hoteli.
Ndio.
Ben Watala, Ben Watala, Ben Watala. Alafu tukuulize.
Ndio.
So ukawa unamfungia chips yake na kuku yake kila jioni. Alafu siku ya ngapi ndo ukachukua namba yake?
Siku ya tatu.
Ukachukua namba yake.
Ndio.
Mkaanza kuongea.
Kabisa.
Alafu baada ya kuongea
mambo ikaenda venye ilienda, tukapendana.
Aje sasa mulipendania wapi? Ilienda aje? Tunataka kusikia mambo ilienda vipi ndo mkapendana.
Tulianza kuongea kwa simu hivi hivi. Alafu nikamwambia tu meet.
Aha.
Kakuja tu hapo kwa hiyo hoteli siku yenye nakuanga off.
Aha.
Ndio tukameet hapo.
Aha. Akakula tena chips na kuku bado.
Alisema anataka tu hivyo hivyo.
Na wewe?
Mimi nilikunywa soda tu.
Wewe ulikunywa tu soda.
Ndio.
Ukaspend pesa ngapi hapo? Ilikuwa ni 500, soda ni ngapi?
Soda nilinunua ya 1 liter tukashare.
Oh, mkashare. Ilikuwa ni pesa ngapi hiyo?
150.
150. Kwa hivyo hiyo siku ulitumia 650.
Ndio.
Alafu mkaongea pale kwa hoteli alafu?
Akakubali.
Ehe, alafu?
Endelea hivyo hivyo. Sasa tukakuwa wapenzi tukiwa wawili.
Ai.
Na ulilipa hiyo bili kweli ama ulimnyorosha pia mdosi? Yaani deti na ukamnyorosha mdosi.
Kabisa.
Kwa hivyo
So mkakuwa wapenzi pale kwa hoteli.
Ndio.
Mlikutana tena mahali kwingine?
Ndio.
Wapi?
Hapa Nguluni.
Nguluni wapi? Kwa barabara, kwa soko, kwa kibanda, kwa hoteli?
Kwako.
Kwa hoteli.
Kwa hoteli nyingine tena?
Ndio.
Akakula tena kuku na chips.
Hapo aliitisha mchele na madondo.
Mchele na mandondo akakula hapo.
Ndio.
Na wewe ukakula nini?
Chakula hivyo hivyo tu.
Mchele na mandondo.
Ndio.
Soda mliteremsha?
Kabisa.
Ni hoteli tu, hoteli peke yake ama ni hoteli ambayo iko na other services?
Sio hoteli tu peke yake.
Ni hoteli na
Kuna tuloji uko ndani.
Ehe.
Hivyo hivyo tu.
So ajenda yako kabisa ilikuwa ni ya kule mchele na madondo, alafu mwingine kale kamlango kadogo.
Pana, hiyo ilikuwa tu kusika kutembea tu.
Oh.
Haikuwa ati mwingine kamlango kadogo hapo.
Yeah.
Kwa hivyo mkatoka.
Tukatoka.
Mkakula tu mandondo
Na mchele.
Ndio.
na mchele, na hiyo story ikaisha.
Hiyo story ikaisha, tukarudi Tala.
Ehe.
Ehe, mkarejea Tala Kangundo.
Mkutano nyingine ilifanyika wapi?
Kwangu kwa nyumba.
Akakuja.
Ndio.
Umekomboa room moja ama room mbili ama namna gani?
Room moja.
Room moja.
Ndio.
So akakuja mpaka kwako nyumbani.
Kabisa.
Alafu chips na kuku.
Akapika.
Hapo alipika ugali na samaki.
O, mlipika ugali na samaki. Tala kuna samaki eh?
Ndio.
Samaki mmoja ama wawili?
Ilikuwanga wawili.
O, kila mtu na wake.
Ndio.
Mkamaliza. Alifika saa ngapi kwani nyumbani?
Alifika 6 jioni.
6 jioni.
Ah.
Ndio.
So by the time mmepika, mmemaliza kupika ilikuwa ni saa ngapi?
Hapo saa 1:30.
Akamsindikiza.
Mkakula.
Ndio.
Mkashiba.
Ndio.
Alafu
Tukaenda tukaoga.
mkaenda pamoja.
Ndio.
Kwani nyumba yako iko na bathroom hapo hapo ndani?
Ah.
Ndio.
Na choo hapo hapo ndani?
Ndio.
Kwani nyinyi watoto wadogo mlienda kuoga pamoja?
Alisema anataka tuende tukaoge pamoja.
Yeye ndo alisema.
Ndio.
Kwani anaogopa kwenda kwa bafu peke yake?
Sijui sasa.
Ai.
Sababu alikupa sababu?
Hapana.
Bafu.
Aliniambia tu anataka tuende tukiwa wawili.
Na nikuulize, bafu ni ya shawa ama ni ile ya basin?
Ndio. Ya shawa.
Oh, sasa akasema tu mwende pamoja.
Kwa nini sasa?
Ndio.
Mbona naye ni mtu mzima? Kwani ana miaka mingapi msichana?
Bani.
Ako na 23.
23 years.
Ndio.
Huyu ni mtu hapana mtoto mdogo.
Na pale bafuni ulikuwa na sabuni yako umeweka pale bafuni.
Ndio. Ndio.
Sababu gani?
Sabuni gani?
Sawa.
Itakuwa sawa ukiwa na sawa. Ehe.
Ehe.
Mkaoga.
Kabisa.
Halafu
Kamaliza hapo tukaenda sasa kulala.
okay. Oh, kila mtu akalala. Kweli kweli nyumba umesema ni room moja eh?
Ndio.
Wewe
Wewe ulala kwa kiti?
Hapana.
Kwani kulienda aje?
Tulishare tu kitanda moja.
oh, mulishare mpaka asubuhi.
Ndio. Mpaka asubuhi.
Mkaomba Mungu vizuri, alafu mkalala vizuri.
Ndio.
Na hakuna chochote kilichofanyika.
Kulifanyika.
Apparatus?
No.
Ai!
Hilo umesema no.
Wa? Ben Watala.
Abero Tala.
Ndio.
Aya, apparatus no.
Ndio.
Na nikuulize, ilikuwa ni hiyo mara moja alikuja kwako kukutembelea ama alifanya mazoea?
Ndio. Ilikuwanga mazoea.
O, akawa anakuja kuja sasa.
Ndio.
Kwa wiki mara ngapi?
Kwa wiki mara 3.
Kama ibada.
Ndio.
Na nikuulize, hizo siku zote akikuja, apparatus,
Ndio. Saa zingine tunatumia, saa zingine hatutumii.
matokeo?
Bado.
Hey!
Kwani wewe uko na ajenda na matokeo?
Ndio.
Kwa hivyo uko tayari kabisa kumwoa bibi yako na mpate watoto?
Ndio.
Ushaenda kwao?
Kwao tumeenda.
Oh, mmeenda kwao tayari?
Ndio.
Wazazi washakuona?
Ameshaniona.
Na familia pia?
Ndio.
Okay. Na sasa unasema kwamba unamshuku?
Namshuku sana.
Ushampeleka kwenu?
Kwetu bado.
Kwenu hujampeleka bado.
Ndio.
Ana rafiki wa karibu ambaye unamjua?
Rafiki wa karibu anakuanga shule.
Na yeye mwenyewe
Yeye mwenyewe anafanya kazi.
anafanya kazi wapi?
Hapa hapa Tala ya nyumba.
Kazi ya nyumba.
Ndio.
Wacha tumtafute, shikilia simu yako hapo hapo eh?
Ndio.
Ndio.
Ndio. Ndio. Tutamwita Zindio huyu. Samaki samaki hapo. Sawa sawa sawa. Hapo Kazalani. Kazalani Kazalani. Kadenge na mpira shuti go.
Unanikumbusha wakati tulikuwa kwa safari ya kwenda Voi. Tukiwa pamoja.
Oh, ile siku tulipata pancha pale Kibwezi.
Kibwezi eh. Tulipata pancha Kibwezi.
Kibwezi.
Uzuri tulikuwa na spare tire.
Lakini wewe si mtu mzuri.
Ulikuwa umebeba spare tire.
Uzuri wewe. Wewe lakini wewe si mtu mzuri.
Mimi si mtu mzuri.
Wewe si mtu mzuri kabisa.
Unasema spare tire?
Wewe si mtu mzuri.
Unasema spare tire ni spare tire tu.
Spare tire ni spare tire tu. Kibwezi. Kalongole. Hello.
Eh?
Sasa Fei?
Eh.
Mambo?
Poa.
Uko fiti?
Ni nani?
Mimi naitwa Captain Emmanuel Mwashumbe.
Na mwenzangu anaitwa Chairman Alex Mwakideu. Tunakupigia simu kutoka Radio 47 hapa ndipo. Leo ni siku ya kuappreciate house administrators, house managers ulimwenguni kote. Sasa kuna mtu angelipenda kukuappreciate Fei, eh? Kwa kujituma kwako na kukuambia asante. It is either kama si bosi wako, maybe ni mtu ambao ushai kumfanyia kazi. Maanake tumwambie watu watume SMS, yule mtu ambaye unataka kumappreciate, kumwambia pongezi kama ashai kufanyia kazi nyumbani pale vile kama house administrator. So kuna mtu ni kama alipenda kazi yako, ametuambia congratulations, thank you for the good work, you are a good person and may God bless you. Mwambieni Fei asanteni sana. Sa kwa hii story tunataka tutoe weekend for two. Atalipia weekend for two. Kavocha utafanya shopping, alafu ka weekend kamoja upate hata kama ni ruhusa, uende Mombasa ukajivinjari. Uketi pale katika beach urelax, uogelee kwa maji ya chumvi mam, eh? Upelekwe nature train pale, unaelewa? Yani upambwe, unaelewa?
Uenjoy.
Uenjoy baby. Sawa? Sasa hii weekend nimesema ni weekend for
two.
Nimesema weekend for
two.
Mbona usemi na morali Fei? Tumesema ni weekend for Na hapo unajua tena weekend for two.
two.
Wa pili atakuwa ni nani?
Peke yangu.
Ah, ni weekend for two, unaendaje peke yako? Ama okay, uko na mzee?
Ah ah.
Lakini boyfriend haukosi, si ndio?
Eh.
Sasa ndio hivyo, kwani sio lazima ati boyfriend.
Chukua boyfriend. Chukua boyfriend ukaenjoy naye Fei.
Weekend for two ukaenjoy kule Mombasani.
Eh.
Ama aje?
Iko sawa.
Sasa kwa sababu ya planning na kubuka haraka haraka ndio tuambie maybe unaona utakuwa free lini, eh? Tuko na time mpaka August. Unataka kwenda mwezi wa 7 ama mwezi wa August?
August.
August, eh?
Eh.
So boyfriend anaitwa nani?
Ben.
Anaitwa Ben.
Eh.
Ben nani?
Mwanzia.
Mwanzia.
Eh.
Okay, sawa sawa. Kwa hivyo wewe na Ben basi tutakuwa tunawapigia simu tuweze kuwaelezea zaidi vile mtakavyopata shopping yenu na ino safari ya kwenda Mombasa kuenjoy, eh? Haya, sawa sawa. Basi Ben ndo huyu hapa katika line ya simu, ongea naye. Ben, ongea na mpenzi wako.
Naam. Halo.
Ai.
Mambo.
Poa.
Mbona mmenyamaza sana?
Sana.
Leo tutaonana ama?
Eh.
Sawa.
Fei, the rest mtaongea na mpenzi wako Ben, eh?
Eh.
Hapo kwa sawa.
All the best and have a nice day.
Halo.
Eh,
Asante sana.
karibu eh?
Ndio.
Eh.
Piga mtu busu basi.
Fei, umesimama ama umeketi?
Eh? Eh?
Umesimama ama umeketi?
Nimesimama.
Unataka aketi ama endelee kusimama Ben?
Asimame tu.
Aya, endelea kusimama hivyo. Asimame kimapozi mapozi ama straight kama mlingoti?
Mapozi mapozi.
Aketi.
Kimapozi, eh?
Eh.
Ah, Fei simama kimapozi, amesimama.
Haya, apokee ndio hiyo. Mwah.
Fei, ukipigwa busu unaregeshwa jamani. Fei, regesha busu. Umepigwa busu na Ben, regesha busu. Hey, na yuwe.
Aki naona haya.
Fei,
Aki
unaona haya?
Aki naona haya. Lakini nimefanya kwa baba.
Ndo penzi mita.
Eh, naona haya.